Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tunapokutana tena wapenzi watazamaji katika kipindi chenu mkipendacho cha At-Tauhid Awwala, Tauhid Mwanzo. Na tungali tuwazungumzia kuhusiana na mambo muhimu katika maisha ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mambo ambayo kwamba yanahusiana na aqida ya Muislamu, imani ya Muislamu, kwa sababu kuwatambua na kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika mambo ya kiimani ambayo Muislamu anafaa kuyazingatia. Na katika kipindi kilichotangulia tulikuwa tuwazungumzia kuhusiana na mambo ya kimsingi ambayo yanafaa kuzingatiwa ikiwa Muislamu ataamua kuweza kujipasha au kuweza kuyajua ni yapi yalitokea baada ya kuuawa kwa Uthman radhiallahu anhu, ni yapi yalitokea baada ya mzozo kutokea kati ya Muawiya radhiallahu tabaraka wa taala anhum na Ali bin Abi Talib radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, kwa kuwa watu hawa wawili kulitokea misunderstanding kati yao kuhusiana na wale waliomuua Uthman radhiyallahu anhu wanafaa kuchukuliwa hatua gani. Na labda tu nikutaja ya kuwa watu wengi hudhania ya kuwa Ali radhiyallahu anhu na Muawiya walikuwa wanapigania uongozi. Muawiya anataka kukuwa kiongozi wa Waislamu, khalifa, na Ali anataka kukuwa amirul mu'minin, kwa hivyo wanapigana. La, sababu yao ya kupigana au mzozo na misunderstanding kutokea haikuwa kwa sababu ya uongozi, ilikuwa ni yapi yafanyiwe wale waliomuua Uthman radhiyallahu anhu. Na kwa kuwa watu hawa waliomuua Uthman radhiyallahu anhu walikuwa ni wengi na hakukuwa na sahaba yoyote miongoni mwao, wao waliendelea kuchochea, waliendelea kueneza fitna ili mambo yasitulie miongoni mwa Waislamu, kwa sababu walijua wazi ya kuwa lau mambo yakitulia na Ali radhiallahu anhu aamue kuwachukulia hatua, hali yao itakuwa ni mbaya. Kwa hivyo ikiwa Muislamu yeye atataka kufanya utafiti kuhusiana na yapi aliyotokea baina ya masahaba katika muda huu, fi hadhihi alhuqba min at-tarikh au alhiqba min at-tarikh, ni lazima yeye aweze kuzingatia baadhi ya mambo ambayo Sheikh Muhammad Ibrahim Alhamd hafidhahu Allah tabaraka wa taala ametutajia. Na asema jambo la kwanza ambalo mawili ya kwanza tuliyataja katika darasa iliyotangulia, lakini hamna shida tukiyarudia. Asema jambo la kwanza ni an na'taqida anna as-sahabata khairul qurun, ni kuamini ya kuwa wakati muda walioishi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni muda bora zaidi katika historia ya Uislamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala zakahum, Allah aliwasifu na kuwataja kwa uzuri. Vivyo vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwasifu na kuwataja kwa uzuri. Jambo la pili ni kuwa anna al-kalama fima shajara bainahum laysa huwa al-asl, mtu kuzungumzia yaliyotokea kati ya masahaba, apande mimbar aanze kuongelea huyu alifanya hivi, huyu alifanya mwenzake hivi, au aende katika muhadhara, public lecture, aanze kuambia watu mambo kama haya, labda wengine akili zao zitashindwa kuelewa ni vipi mambo kama haya yalitokea. Al-asl ni kuwa mtu asiyezungumze na wala asijiingize katika mambo haya, ili yeye aweze kusalimika kutokamana na kuwataja kwa ubaya masahaba au kuwashusha hadhi kwa namna moja au nyingine, hali ya kuwa kama tulivyotangulia kuzungumza, Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia hadhi ya juu za daraja mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Jambo lingine ni kuwa, la tatu ni kuwa idha da'at alhajatu ila dhikri ma shajara bainahum, ikiwa kutakuwa na haja ya kutaja au kuyazungumzia yale yaliyotokea baina ya masahaba, fala budda min at-tahaqquqi wat-tathabbuti fi ar-riwayat al-madhkura, ni lazima mtu kufanya tahakiki, kufanya tahqiq, kutafuta ukweli na kuthibitisha katika hizo riwaya ambazo zimetajwa, kwa sababu kuna riwayat ambazo zimetajwa na zimewekwa na maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima kujitahadhari na riwaya kama hizo, zimewekwa na watu ambao wana uadui, watu ambao wana ugomvi na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo. Kwa hivyo unaposoma riwaya kama hizo lazima uwe makini. Riwaya hizi ni zile ambazo zinahusiana na fitna iliyotokea baina ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu riwaya hizi ni riwaya ambazo zina uongo ndani yake na zinakubadilisha vitu ndani yake, ikakuwa ni lazima kuwe na at-tahaqquq wat-tathabbut. Jambo lingine ni kuwa idha sahhat riwaya, jambo la nne, idha sahhat riwayatu fi mizani aljarhi wat-ta'dil fi sha'ni as-sahaba, basi ikitokea kuwa kuna riwaya ambayo imethibiti, riwaya hii yaonyesha ya kuwa labda sahaba fulani alikuwa na makosa, sahaba fulani ndiyo ambaye alikuwa katika njia ya sawa. Yani umepata hadithi au maelezo fulani ambayo yaonyesha fulani huenda ndio alikuwa katika makosa na fulani ndio alikuwa sawa katika kutoelewana hii ambayo ilitokea kati ya masahaba. Hata kama utapata riwaya kama hiyo, basi jua na kutambua ya kuwa hata kama yani riwaya hiyo inavyoonyesha kijuujuu ya kuwa kuna sahaba ambaye anaweza tiwa dosari, lakini jua ya kuwa falyuhmal dhalika ala ahsanil mahamil, ni lazima wewe ulichukulia jambo hilo kwa namna ambavyo hautamshusha hadhi yule sahaba, na vile vile ujaribu kutazama na kuangalia udhuru wa huyu sahaba ilikuwa ni ipi, alikuwa na udhuru gani sahaba huyu, ni genuine excuse gani ambayo kwamba tunaweza tukampa sahaba huyu. Na siku zote utakuta ya kuwa kuna jambo, kuna loophole ya kumdhania wema yule sahaba radhiyallahu tabaraka wa taala anhum. Jambo la tano ni kuwa anna ma thabata fi mizani naqd alilmi fima shajara baina as-sahaba, jambo lolote ambalo kwamba litathibiti ya kuwa kweli laonesha tunaweza kumlaumu sahaba fulani, tunaweza kumsupport fulani ya kuwa ndiye alikuwa katika haki. Tunapoangalia riwaya hizi zilizosihi, jua ya kuwa hata wakati huo ni muhimu sana kuzingatia na kujua ya kuwa hum mujtahidun. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni watu ambao wanajitahidi kuyafanya yale ambayo walikuwa ni wenye kufanya. Kanu hum fihi mujtahidun, walikuwa wao wanafanya ijtihad katika mambo kama hayo. Dhalika anna alqadaya kanat mushtabiha, kwa sababu mambo haya ambayo ilipelekea wao masahaba radhiallahu anhum kuwa na kutoelewana kwa namna fulani, na mpaka kufikia labda wakati mwingine watu kukosana na kupigana, ilikuwa ni mambo ambayo hayako wazi hivyo, yalikuwa ni mambo ambayo yana undani fulani. Na pamoja na hayo kulikuwa na wafisadi ambao walikuwa wanaeneza fitna na wakiwagonganisha watu hapa na pale. Ndio jambo ambalo kwamba lilichangia jambo hili kufikia kwa kiwango ambacho kwamba hakukutarajiwa kufikia. Kwa hivyo ni muhimu kujua masahaba hum fihi mujtahidun, walikuwa ni wana watu ambao wanafanya ijtihad kwa lile ambalo walikuwa wanalifanya, kwa sababu mambo yalikuwa hayako wazi hivyo. Na kwa sababu ya namna mambo ilivyokuwa very deep, vitu zilikuwa dakika mno, mambo yalikuwa hayako wazi, kulikuwa na kuchanganyikiwa kukubwa na wafisadi wanaeneza fitna, ikafikia ya kuwa tabayanat jitihadatuhum ala thalathati aqsamin, kule masahaba kutofautiana na kuwa na ijtihad katika mambo haya, wakatofautiana katika vikundi vitatu. Kikundi cha kwanza, dhahara lahu bilijtihadi anna alhaqqa ma'a hadha at-tarf. Kikundi cha kwanza cha masahaba ni wale ambao walijitahidi wakaona ya kuwa tunavyoona hali ilivyo, labda kikundi hiki ambacho kwamba kiko na Ali radhiallahu anhu wao ndio katika sawa, na wakajiunga na kikundi hicho na wakawa wanamsupport Ali radhiallahu anhu kihali na mali, kwa sababu wameona kulingamana na walivyoelewa hali ilivyokuwa, huyu ndiye yuko katika haki. Na wengine nao wakaona ya kuwa la, huyu mwingine ambaye kwa upande mwingine ndiye ako kwa haki zaidi, na hawa wanapita mipaka kuhusiana na haki za huyu. Kwa hivyo wakaona ya kuwa wacha tusimame na huyu tuweze kumnusuru, kwa sababu kulingamana na tunavyoona hali ilivyo, huyu wa upande wa pili ndiye ana haki zaidi. Hii ndio jitihada ambayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walifanya. Fadhahara ala man dhahara lahu dhalika nusratul muhiqqi binaan ala ma tarajjaha indahu. Basi yule ambaye aliangalia hali akajitahidi na akaona kuwa fulani yuko katika haki na akamsupport, basi biidhnillahi tabaraka wa taala atalipwa kwa ijtihadi yake. Na kikundi cha tatu au kikundi cha pili ni qismu ambaye kwamba wameona kuwa haithu dhahara lahum bilijtihad anna alhaqqa ma'a tarf al-akhar fawajaba alayhi nusratuhu wa qitalu al-baghi. Kikundi cha kwanza wameona huyu ndo ako na haki wa upande mmoja. Kikundi cha pili wakaona huu wa upande wa pili ndio ana haki zaidi na anahitaji kunusuriwa na kusapotiwa dhidi ya hawa ndugu zake ambao wamepita mipaka kuhusiana na au wamepita mipaka kulingamana na haki zake, wakaamua kusupport upande mwingine. Kikundi cha tatu ni kikundi cha masahaba ambao ishtabahat alayhi alqadiyya. Kuna wale ambao jambo hakuna lolote ambalo kwamba lilikuwa wazi kwao. Wakiangalia hawa ni Waislamu na wana hoja zao, wakiangalia upande wa pili hao nao ni Waislamu na wana hoja zao. Kwa hivyo tushike nani, tumsaidie nani? Yani haikutarajah, hawakuona ya kuwa inaonekana huyu ndo ako katika haki zaidi kuliko huyu. Hawakupata hiyo nafasi. Walikuwa wanaona watu hao wote wako sawa, wote ni Waislamu, lakini kumetokea ugomvi hii, imetokea misunderstanding hii. Kwa hiyo hawa walifanya nini? Walimuunga mkono nani? Bali hawa hawakumuunga mikono yoyote, bali walichokifanya fa'tazala alfariqain, walijiweka mbali na yale yote ambao walikuwa yanafanyika, na wakajiweka mbali na vikundi vyote viwili. Wakasema sisi hatutamsupport fulani wala fulani, tutakuwa sisi tumejitenga na hizi fitna. Wakaamua kufanya hivyo, radhiyallahu tabaraka wa taala anhum. Na hili ndilo la lazima ambalo wangefaa kufanya, kwa sababu yeye hajaona jambo la haki lipi, hajui haki ni hii au ni hii. Kwa hivyo yeye hafai, la yahillu lahu al-iqdam ala qatli al-muslimi hatta yadhhara annahu mustahiqun lidhalika. Kwa hivyo ilikuwa si sawa wao kuunga mkono kikundi chochote maadam hilo halikuwadhihirikia. Kwa hivyo tunapata ya kuwa mambo haya yote yaliyotokea baina ya masahaba, fatalakhasa min dhalika kulluhu annahum ma baina mujtahidin musib falahu ajran wa mujtahidin mukhti falahu ajrun. Baina ya mtu ambaye alikuwa ni mujtahid, alikuwa anajaribu kuangalia adilla na hali ni vipi Allah anataka, akafuata mkondo huo na akaweza kujaliwa kupata na kufuata haki, basi huyo ana ajri mbili, ajri ya kujitahidi kutafuta haki na ajri ya pili ni ajri ya yeye kuweza kujua hiyo haki na kuifuata. Kwa hivyo huyo amejitahidi na kujua haki na akaifuata, analipwa mara mbili. Na kuna yule ambaye alijitahidi lakini kana mukhti falahu ajrun, na kuna yule ambaye alijitahidi na hakuweza kujua, hakujaliwa kufuata lile ambalo kwamba ni la haki, na yeye akawa amejikuta katika njia ambayo ni marjuh, na Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kwa ijtihadi yake. Na si kazi yetu sisi kuweza kujaji kusema kuwa huyu ndo alikuwa na haki na huyu ndo alikuwa amekosea kwa sababu ya kadha wa kadha wa kadha, huyu amekosea na amefanya madhambi makubwa sana. La, sio majukumu yetu sisi kuwajaji masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Letu ni kusema radhiyallahu anhum ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala awaridhie wote masahaba ridwanullahi tabaraka wa ta'ala alaihim. Kwa hivyo kulikuwa na yule aliyejitahidi na akajaliwa kuipata haki, analipwa mara mbili, na kuna yule ambaye alijitahidi na hakujaliwa kufuata njia ya au kutambua njia ya haki katika jambo hilo waliokuwa wakizozaniana, basi yeye naye akalipwa mara moja katika jitihadi yake. Na kuna wale ambao walijiweka mbali, wa thalithun ishtabaha alayhi alhaq faathara al-i'tizal, na mwingine naye hakuweza kujua njia ya sawa ni ipi kweli na akaamua yeye kujitenga, huyu naye atalipwa katika ijtihadi yake. Na kwa wale ambao tumepitia baadhi ya vitabu na hata baadhi ya vitabu ambavyo kwamba ni vya sekondari vya IRE vina baadhi ya makosa kuhusiana na historia hii ya yale ambayo yalitokea kati ya hasa kati ya Muawiya radhiallahu anhu na Ali radhiallahu tabaraka wa taala anhu. Lakini insha Allah taala syllabus nyingine inapotengenezwa huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia wale ambao wanashughulika na mambo haya kuweza kutambua makosa hiyo na kuweza kuirekebisha biidhnillahi tabaraka wa taala. Jambo la sita kuhusiana na mambo haya ya kimsingi ambayo Muislamu anafaa kuyatambua anapofanya bahath kuhusiana na tarikh ya haya yaliyotokea miongoni mwa masahaba ni kuwa anna sahabata ma'a ijtihadihim fiha wa ta'awulihim qad hazinu huznan shadida, ya kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa wote walijitahidi na nia yao ilikuwa ni al-islah, nia yao ilikuwa ni kuleta islah, kuleta sulh, kuleta mazuri katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuweka ufisadi na aina zake mbali. Tujue ya kuwa wao walilijutia jambo hili sana na walihuzunishwa nalo sana. Wanadimu lima ala ilaihi al-amr, walipoona hali ilikofikia masahaba kama vile Zubair anauawa katika fitna hizi, Talha radhiyallahu anhu anauawa katika fitna hizi, Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu anauawa katika fitna hizi na masahaba wengine wengi. Ni jambo ambalo kwamba liliwagusa na ni jambo ambalo kwamba liliwahuzunisha sana ridwanullahi tabaraka wa taala alaihim walipoona hali ilikofikia. Na kama tunavyojua, anadamu min at-tauba, kule kujuta na mtu kusikitikia baadhi ya mambo ambayo ameyafanya na kutambua kuwa angelifanya tofauti ingelikuwa ni vizuri zaidi, au hata kama hangelifanya ingelikuwa ni bora zaidi, basi mtu kama huyu anakuwa yeye yuko katika tauba, na huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe madhambi zake kama alivyofanya Allah subhanahu wa ta'ala kuwasamehea masahaba wa mtume wake radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhum, kwa sababu wao walijutia mambo haya na kuhuzunika mno, kwa sababu hawakutarajia hali ingefikia ilikofikia, kufikia watu kuzozana mpaka baadhi yao wakawa wanauawa. Hawakutarajia hiyo. Idh lam yakhtur bibalihim annahu sayasilu ila ma wasala ilayhi, hali tafikia ilikofikia sasa na tayari damu kwanza kumwagika. Jambo la saba ambalo ni muhimu sisi kulizingatia ni kuwa anna sahabata khairun nas, ya kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio watu bora zaidi. Hum khairun nas, ndio watu bora zaidi, ndio watu bora na wenye daraja na cheo cha juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hatta fi hali alqitali walfitna walikhtilaf, hatta katika nyakati za watu kutofautiana na watu kuzozana mpaka kufikia watu kupigana, bado masahaba radhiallahu tabaraka wa taala anhum walionyesha tabia ya hali ya juu, walionyesha ukakamavu na kukomaa kwa imani yao na akida yao na tabia yao ya Kiislamu katika hali ya juu mno. Kwa sababu mbali na haya yote yaliyotokea, pamoja na yote hayo yaliyojiri baina yao radhiallahu tabaraka wa taala anhum, hawakukufurisha baadhi yao kwa baadhi. Ali radhiallahu anhu alikuwa anaulizwa kuhusiana na hukumu yake na kuhusiana na wale ambao walikuwa wanampiga vita, wale ambao walikuwa anatofautiana nao, wengi katika wafasi wa Muawiya radhiallahu anhu na wengineo. Ali radhiallahu anhu alikuwa akisema ni ikhwanuna baghaw alaina, hawa ni ndugu zetu, ni wenzetu Waislamu, lakini wamepita mipaka dhidi yetu, ni ndugu zetu. Ali radhiallahu anhu anasema hawa ni ndugu zetu. Vile vile imepokewa katika riwaya mbalimbali ya kuwa Muawiya radhiallahu tabaraka wa taala anhu alikuwa akiulizwa kuhusiana na Ali, anasema yeye ni bora kuniliko, na akimtaja Ali radhiallahu tabaraka wa taala anhu kwa uzuri mno. Kwa hivyo tuona ya kuwa pamoja na kuzozana kwao, pamoja na fitna hizi ambazo kwamba zimeenezwa miongoni mwao, lakini bado kila mmoja wao alikuwa akiita ndugu yake kuwa huyu ni ndugu yangu na huyu ni mwenzangu, lakini tumetofautiana. Na hii ni funzo kubwa sana ambayo twafaa kupata miongoni mwa masahaba wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuwa pamoja na kuzozana kwao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuzozana kwao, lakini bado walikuwa kila mmoja anamtaja kwa uzuri mwenzake. Kila mmoja anasema huyu ni ndugu yangu, yule ni ndugu yangu, huyu ni bora kuliko mimi, na yeye ana haki zaidi ya kuwa kiongozi, lakini tumetofautiana katika mambo kadha wa kadha wa kadha. Kwa hivyo siku zozote ndugu yangu, utakapokuwa unawazungumzia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au unasoma kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lazima uwe makini sana na mambo ambayo yanaandikwa kuwahusu au yanasemwa kuwahusu radhiallahu tabaraka wa taala anhum. Masahaba radhiallahu anhum pamoja na kuzozana kwao hawakupigana vita, hawakuchukiana, hawakupigana vita vya moyo, kuchukiana na kusemana kwa ubaya, kutajana kwa ubaya, kutiliana fitna, la, bali kila mmoja alikuwa anasema yule ndugu yangu, lakini amepita mipaka, amenipitia mimi mipaka. Bali walikuwa kila mmoja anaposikia kifo cha mwenzake, kila mmoja anaposikia tatizo la mwenzake, walikuwa wakiombeana rahma. Kana ba'dhum yatarahamu ala ba'd, walikuwa baadhi yao wakiombeana rahma, wakihurumiana baadhi yao kwa baadhi. Walikuwa pamoja na kuzozana, huyu anachukua ilmu kwa mwingine na kadhalika. Na walikuwa wao yathnuna ala ba'd wayaltamisuna almaadhira li ba'd, walikuwa wao kila mmoja anamtaja kwa uzuri mwenzake na akimpatia mwenzake excuse ya kuwa labda amefanya alichokifanya kwa sababu ya kadha wa kadha wa kadha. Kila mmoja anamdhania mwenzake uzuri, pamoja na migogoro na kutoelewana ambayo ilikuwa ikiendelea baina yao. Jambo la nane ambalo kwamba ni muhimu kulizingatia ni kujua kuwa manhaju ahlu sunnati wal jamaati fi babi sahabati huwa alhaq, manhaji ya ahlu sunna wal jamaa ambao wanajitahidi kufuata Uislamu ulivyo kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuachia umma wake, ni kwamba katika manhaji yao katika masahaba, annahum la ya'taqiduna anna kulla wahidin min as-sahabati ma'sumun min kaba'iri adh-dhunubi wa sighariha, min kibari adh-dhunubi wa sighariha, ya kuwa ahlu sunnati wal jamaa hawatakidi, hawaamini katika imani yao, wao hawachukui msimamo ya kuwa masahaba wote wamehifadhiwa kutokamana na madhambi makubwa au hata madhambi madogo. La, masahaba Wao ni wanadamu ambao Allah amewachagua, lakini ule ubinadamu bado upo. Wakati mwingine mtu anaweza fanya dhambi ambayo ni kweli ni miongoni mwa madhambi makubwa. Wakati mwingine mtu anaweza fanya dhambi ambayo kwamba si miongoni mwa madhambi makubwa, lakini kama tulivyotangulia kutaja hapo nyuma ni kuwa siku zote Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwapatia tawfik, alikuwa akiwawezesha ya kuwa wao hawadumu katika maasi kama yale, wala hawaendelei kufanya kwa muda mrefu maasi ambayo wakati mwingine watajikuta wako ndani yake. Bal tajuzu alaihim adh-dhunubu fil jumla, bali ahlu sunnati wal jamaa wanaamini ya kuwa yawezekana sahaba kufanya madhambi. Fakaifa bil umuri al-ijtihadiyya, basi vipi kwa mambo ambayo ni ya ijtihad, mambo ambayo ni mtu kujitahidi na kuchukua msimamo. In asabu fiha falahum ajran, na ikiwa jambo la kujitahidi kama hilo, ikiwa wao watakuwa ni wenye kujaliwa na kupata njia ya haki, basi atakuwa na malipo mawili, atakuwa na malipo mawili. Na yule ambaye kwamba atajitahidi na asijaliwe kupata haki, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kwa ijtihadi yake na atalipwa katika ijtihadi yake. Lakini wao masahaba radhiallahu tabaraka wa taala anhum, pamoja na kuwa kuna uwezekano ya wao kufanya madhambi, yani zile mema ambazo Allah amewajalia wao kufanya, hata pale tu kupata hicho cheo cha kuwa sahaba na kukutana na mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo ambalo kwamba inawapatia mapointi nyingi tu, inawapatia thawabu nyingi, ambapo ukilinganisha na madhambi ambayo yanafanya ni kana kwamba tu ni tone katika bahari. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kufanya mema ambayo siku zote itakuwa inawaweka mbele katika malipo, wanakuwa ni miongoni mwa watu ambao watalipwa makubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama yunkaru an ba'dihim fahuwa juz'un yasirun yanghamiru fi bahri hasanatihim, na baadhi ya mambo madogo madogo ambayo yametokea au yanatajwa kuhusiana na baadhi yao ya kuwa mtu alifanya hivi, mtu alikunywa pombe, alifanya vile, ni mambo ambayo kwamba ni madogo mno ukilinganisha na maasi au ukilinganisha na ibada tukufu ambazo walikuwa nazo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao walikuwa na bahari ya mema radhiallahu tabaraka wa taala anhum. Haya ni katika madhambi ambayo kweli yamethibiti na kweli masahaba amefanya. Je, katika mambo ambayo walikuwa wakijitahidi, na leo mtu akijaliwa akapata haki anapata mathawabu mbili, na akijaliwa asipate haki anapewa thawabu moja kupitia ijtihadi yake. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah radhiyallahu tabaraka wa taala an ameyataja katika Aqida Alwasitiyya, na Sheikh Muhammad Ibrahim Hamd ameyataja vile vile katika kitabu chake hichi cha Maalimun fi Sahabati wal Al. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa kumalizia sehemu hii ya kuwazungumzia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni muhimu sisi siku zote kujitahidi na kusoma historia ya masahaba na kusoma mazuri na bidii walioifanya masahaba kuweza kuipokea dini ya Allah na kuweza kufikisha dini ya Allah, kwa sababu lau tutafanya hivyo, mapenzi yetu kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama itazidi. Kila tunaposoma sira yao, juhudi zao, bidii walizozifanya, mapenzi yetu kwa wao itazidi, na siku zote tutakuwa tayari kusimama pamoja na masahaba wa Mtume kuwatetea na kudhihirisha mema yao radhiallahu tabaraka wa taala anhum. Jambo la pili ambalo kwamba au faida ya pili ambayo twafaa kupata tunapokumbushana kuhusiana na historia na mazuri ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni an nahrisa ala an natashabbaha bihim. Siku zote tujibidishe tabia zetu, mwenendo wetu, ibada zetu ziwe ni kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema mwenye kusema tashabbahu In lam takunu mithlahum inna at-tashabbuha bilkirami falahu. Jifananisheni hata kama hatutakuwa kama wao radhiallahu tabaraka taala anhum, lakini angalau tujitahidi na kujizatiti na kujaribu kufikia daraja zao, ingawa hatuwezi fikia, kwa sababu kuwapenda na kujifananisha na watu wema ni katika njia za kufaulu. Kisha jambo la mwisho kabisa ni kuwa mtu anaposoma historia na tarikh ya masahaba radhiallahu anhum, hasatan from sound sources, kutokamana na sources ambazo kwamba ni sahihi, basi yeye atakuwa mbali kabisa na kuwashusha hadhi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuwadharau kwa namna moja au nyingine. Basi kufikia hapo tumeweza kupitia machache kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akitupatia tawfiq ya kuweza kukutana katika darasa itakayofuata, itakuwa tunakumbushana kuhusiana na Alun Nabii sallallahu alaihi wasallam, familia ya karibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni yapi ambayo tunafaa kuamini kuwahusu na ni yapi ambayo kwamba tunafaa kuwafanyia Alu Nabii sallallahu alaihi wasallam, jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi mpaka kufikia hapo, na wacheni katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fajazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.